Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, mpendwa mtazamaji wa Oasis TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu Haya Ndiyo Maisha ya Ndoa kupitia TV yako unayopenda Oasis TV. Naam, aliye pamoja nanyi ni ndugu yenu Baba Kiruwasha. Naam, tunaendelea na maudhui yetu yani ambayo yanahusiana na umuhimu wa ndoa. Kwa mujibu yani wa hayo yote tuliyoyazungumza huko nyuma, kama ni unayafuatilia vilivyo, nadhani umeshapata picha kuhusiana na umuhimu wa ndoa, kwamba kuoa hakuna budi, lazima mtu aoe kutokana na mambo ambayo yatampata ambayo si mazuri akiwa hayumo katika ndoa. Katika kipindi kilichopita tuliishia kwenye sehemu inayosema kwamba hili jambo la kimaumbile ile ambalo la mambo la shahawa hili, yani ni hii kama ni vile ni nguvu almudammira, ni nguvu yenye kuangamiza kama vile bomu. Tukasema tutakuja kufafanua zaidi katika kipindi kijacho ambacho ndio leo. Mpendwa mtazamaji, wala jidala anna aljinsa taqa dhakhma, wala jidala anna aljinsa taqatun dhakhma tanfa'u an-nas wa tuthbitu imanahum bi rabbihim idha hum istaqdamu muttabi'ina ma jaa bihi al-Qur'an al-Karim, idha hum istaqdamuha muttabi'ina ma jaa bihi al-Qur'an al-Karim wa sharahatuhu sunnatu al-mutahhara wa shari'atu al-islamiyya. Hakuna mjadala, hakuna mabishano ya kwamba aljins, jinsi ni haya mambo ya ngono, haya mambo ya matamanio ambayo anayo mtu. Hakuna mjadala kwamba jambo hili taqatun dhakhma, ni nguvu kubwa, hili jambo lina nguvu kubwa sana. Tanfa'u nnas, linawanufaisha watu jambo hili. Watuthbitu imanahum birabbihim, na linathibitisha imani zao kwa Mola wao. Idha hum, kama wao hawa watu, istakdamu, walilitumia jambo hili, muttabiina ma jaa bihi alquranul karim, kwa kufuata yale maelekezo yaliyokuja na Qur'ani tukufu. Wa sharahatuhu sunnatul mutahhara, na yakafafanuliwa na kushereheshwa na sunna almutahhara, yani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa shari'atul islamiyya, na sharia ya Kiislamu. Ni dhahiri kwamba hili jambo la matamanio, jambo la jinsi hili ni nguvu kubwa, na tunaona madhara yanayopatikana, tunaona watu wanavyoumizana, tunaona majanga makubwa yanayopatikana kwa ajili ya jambo hili. Watu wanagombania wanawake, watu wanawagombania wanaume. Sababu ni hili tu jambo hili la aljins. Hili si jambo la kulifanyia mchezo. Kwa hiyo kila mmoja atakiwa awe na wake ili atulizane, asiende kugombana na wenziwe, asiende kugombana na watu. Waume wasigombane na wake, waume wasigombane wenyewe kwa wenyewe kwa kugombania wake, wala wanawake wasigombane wenyewe kwa wenyewe kwa kugombania wanaume. Kila mtu apate wake ili watu watulizane. Hii nguvu hii tamfa'u nnas, inawanufaisha watu, kwa sababu mtu ukiwa ndani ya ndoa unapata manufaa makubwa sana. Kwanza unapata thawabu, kwanza umefuata amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni thawabu. Pili, umejistiri na mambo ya uchafu. Tatu, pia utatoa maji ambayo hayatakiwi kukaa ndani ya mwili wako, yakikaa sana kwa muda mrefu yamerundikizana mle ndani, yataleta madhara. Hal kadhalika utapata watoto watakusaidia utakapokuwa tena wewe ni mtu mzima, au hata ukiwa kaburini huko watakuombea dua, dua ambazo zitakusaidia wewe siku ambayo la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbi salim. Kwa hiyo hii nguvu hii ambayo ina uwezo wa kuangamiza, hii inawafaa watu na inathibitisha imani zao kwa Mola wao kama wakiitumia vizuri. Kuitumia vizuri ni vipi? Ni kuitumia kama yalivyokuja maelekezo kupitia kwenye Qur'an. Watu waoane, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa. Hal kadhalika kama Mtume alivyosherehesha naye akasema kwamba ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah. Na sheria ya Kiislamu ilivyozungumzia masala haya, faida zake. Walakin kwa upande wa pili, tukiangalia upande wa pili, nguvu hii hadhihi taqa yumkin an takuna mudammira, inawezekana ikawa ni yenye kuangamiza kabisa. Tulqi biman yusiu istikhdamaha, inamtupa mtu ambaye ataitumia vibaya, fi utuni shaqai fi dunya, akawa ni mtu mbaya sana, mtu wa ovyo sana katika dunia. Wa a'maqi aljahimu fi alakhirah, na ikamsukuma ikamtupa kwenye kina kirefu cha moto wa jahanamu huko akhira. Hili jambo si la kulifanyia utoto, si la kulifanyia mchezo. Walaallana na'lamu jami'an, na huenda sote tukawa tunajua, si Waislamu si Wakristo, tunajua kwamba awalu jarima, kosa la jinai la kwanza, waqa'at min bani linsan, lililotuka lililofanywa na mwanadamu, ala sathi al-ardhi, katika huu mgongo wa ardhi, kanat bisababi aljins, lilitokana na haya mambo ya jinsi haya. Na lilitoka kwa nani? Hina katala Kabilu shaqiqahu Habil ibni Adam alayhi wassalam, wakati ule Kabil alipomuua ndugu yake baba mmoja mama mmoja ambaye akiitwa Habil. Hawa ni watoto wa Adam alayhi wassalam. Kilichowafanya mpaka wakauana hawa nini? Ni haya mambo ya jinsi, mambo haya matamanio haya ya kuhusu mambo ya unyumba haya, ndiyo sababu iliyowafanya hawa wakauana, na ndiyo kosa la kwanza kubwa la mauaji lililotokea katika mgongo wa ardhi. Si jambo la kulifanyia mchezo, ni jambo zito sana. Mwenye uwezo wa kuoa aoe, ambaye tayari ashafikia umri wa kuolewa na hakuna vipingamizi vyovyote, sababu zozote za kuzuia hivyo, aolewe. Ni jambo zito sana. Qala taala, yani kulithibitisha hili tuangalie katika Suratul Maida aya ya 28. Na kutakia kheri ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji kwamba fuatilia hiki kisa. Hapa tutasoma aya moja inayosema la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Nani huyu Habil anamwambia ndugu yake Kabil. Huyu Kabil alimuua huyu ndugu yake. Kabla ya kumuua, katika yale maugomvi yaliyotokea kwa sababu ya mwanamke, huyu aliyeuliwa amwambia huyu ndugu yake aliyemuua, yani Habil anamwambia Kabil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunukulia, yani anaripoti hizi habari ili tupate kuzijua na sisi. Anasema la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ukinyoosha mkono wako kwangu mimi kwa ajili ya kutaka kuniua mimi, ma ana bibasitu yadi ilaik, mimi sitonyoosha mkono wangu kwako wa kutaka kukuua wewe, liaktulaka, ili nikuue. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Kabila alimuua ndugu yake kweli kwa sababu ya mambo haya jinsi, si mambo ya mchezo. Unaweza ukashangaa kweli hiyo Mangapi tunayaona leo matukio, watu wanauana, unasikia wivu wa mapenzi. Hii mtu kamramba shoka mkewe, mtu kamkata uume mumewe, wivu. Na wewe si utulii, wewe utanikoma. Na kweli mtu afie kwa fia. Yashatoka kwenye mitandao sana Kenya huko imetokea nini. Kwa jamani, hili si jambo la kulifanyia mchezo. Kwa hiyo falwailu, falwailu, adhabu kali, liman hakama aljinsu akla, ni yule mtu ambaye jinsi imeihukumu akili yake. Yani kwamba anapokuwa na yale matamanio yakishapanda tu, basi yanaisukuma akili yake afanye lolote, kubaka, kuzini, kufanya masturbation, siji kufanyaje. Huyo mtu wa namna hii, hapa maneno anayoambiwa ni kwamba falwailu liman hakama aljinsu aqla, wele wake mtu ambaye jinsi mambo ya ngono haya ndio yamemhukumu yeye na akili yake. Wal khairu, na kheri zote, liman hakama aljinsa biaqlihi wa dinihi, kheri zote, mambo yote mazuri ni ya yule mtu ambaye ameihukumu yeye jinsi kwa kutumia akili yake na dini yake. Kwa hiyo ndugu zangu, atazawuj, ahamiyatu tazawuj, umuhimu wa kuoana unaonekana kutokana na machache ambayo tumeyazungumza. Umuhimu wa kuoana unaonekana. Tunangoja nini? Unangoja mpaka uwe mzee? Unangoja mpaka ufikwe na mambo? Hapana. Ngoja ngoja, watu wanasema yaumiza matumbo. Ngoja ngoja ni askari katika askari wa Ibilisi. Leo tutosheke na haya tuliyozungumza. Nadhani umeyapata vizuri. Mwenyezi Mungu ninamuomba ayaweke katika akili zetu na tuyafanyie kazi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.